Tuzikaribishe timu zote mbili zinapoingia uwanjani. Tanzania Prisons wamevalia jezi rangi ya kijani, bukta zao kijani, soksi zao rangi ya kijani, wakati TRA United wamevalia jezi rangi nyeupe, bukta zao zile rangi nyeusi, soksi rangi nyeusi. Karibu sana ndani ya uwanja Sokoine kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza ligi kuu ya NBC. Mchezaji aliyevalia jezi nambari 11 Ramadhani Salum Chobwedo anaipatia timu ya TRA goli la kwanza.
Akandwa naho Joseph, akandwa naho ndani ya penalty area, akandwa naho, akandwa naho Joseph akandwa naho. Vya magereza vinaharibika. Aliwatisha akatishika, akawachukua wote wanne, wanamtazama, watano akawa ni golikipa. Alitaka kwa hesabu hivyo mara kadhaa akashindwa, lakini safari hii ikaitika. Joseph akandwa naho anafunga bao katika njia ambazo ni za kimataifa mno. Ramadhan Salum ameiacha kwa John Lazarus, bado John Lazarus anaitafuta penalty area, yuko John Lazarus. Oh yes! Kasim Mgoya, kamba ya tatu ilikuwa bench na inakuja kuthibitisha ndani ya uwanja.
Aliyevalia jezi nambari 6
Wanachapwa kamba ya tatu, haamini kinachotokea.
Mugoya bao la tatu.
Mwakyusa
Tanzania Prisons 0 TRA 3.
Mbombo mbarapara pakaja, kazi ngumu nyumbani, hakuna kinachopita, hakuna kinachovuka kimagendo, vinginevyo ni balaa tupu. Kasim Mgoya alikaa katika eneo ambalo imekuwa ni faida kwa TRA, wanapata bao la tatu. Thalatha wanashughulishwa hapa Tanzania Prisons, wako nyumbani na si ugenini. Kasim Mugoya chea huku, Mugoya na force ile ingiza cross ambayo anaikataa Prisons, bado anasakamwa Chanda. Chanda kamata mpira ule, Edward Jafet Mwakyusa toka nje akiwa hoi dhofuli hali, licha kuwa tayari wako swafi. Christopher Tebandeke iko ndani, Shamu iko nje, Mzamiru na Mzamiru Yasin Said Seremba anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika mchezo huu. Ushindi mzuri wenye clean sheet juu, bao la tatu likifungwa na Kasim Mugoya ambaye alitokea bench.